Wakitoa taarifa kwa vyombo vya habari kuhusu tathmini ya mwenendo wa bunge maalum la katiba, ushirikiano huo wa asasi za kiraia pamoja na mambo mengine ikiwemo madai ya mapema ya nyongeza za posho, vitendea kazi zikiwemo iPad, ambao wameuita ni ubinafsi wa wajumbe wao na kujipendelea. Wameonya kuwa kwa mujibu wa rasimu ya kanuni za bunge maalum, mwenyekiti wa bunge hili pamoja na katibu wake wamepewa mamlaka makubwa, jambo ambalo linatoa mianya ya mwenyekiti kuruhusu ama kutoruhusu mambo ambayo chama ama kikundi chake kina maslahi nayo.
Kwa bahati mbaya sana, rasimu hii haina tofauti sana na kanuni za kudumu za Bunge toleo la Aprili la mwaka 2013. Kwa mujibu wa rasimu ya kanuni za Bunge maalum, mwenyekiti wa Bunge maalum na katibu wa bunge hili wamepewa mamlaka makubwa sana hata kushinda wajumbe wote.
Rais wa taasisi ya kufuatilia mwenendo wa bunge Bwana Marcos Albani ameonyesha kushangazwa na kitendo cha serikali kutumia kiasi kikubwa cha fedha kuimarisha ulinzi, vikiwemo vikosi vya mbwa na farasi na ujenzi wa uzio mpya tofauti na mabunge mengine, jambo ambalo linawanyima uhuru na kujenga uoga kwa wajumbe kujadili rasimu ya katiba, lakini pia wananchi kufuatilia kwa ukaribu mchakato huo.
Kwa ulinzi uliopo ni sawa na kuambia kwamba wabunge, ukiinua mkono usiporuhusiwa utafanywa chochote. Kwa hiyo wabunge wetu tuliowateua, tuliowachagua, tuliowapendekeza wanaweza wasifanye mchango unavyostahili kwa sababu ya kuogopa. Lakini cha pili, kuwatisha wananchi. Wananchi si kwamba baada ya kuteua wabunge au kuchagua wabunge wamewaachia wao kila kitu. Wananchi wanastahili kushiriki mara kwa mara kama ambavyo asasi za kiraia zinashiriki.
Wananchi wangeshirikishwa, na kimsingi hatutaki waende kule ndani bungeni au wapate access ya taarifa kwa jinsi ya kutoa maamuzi au kushinikiza kitu fulani. Hapana, ni kwa ajili ya kujenga uelewa tu ili kwamba waje wafikie hatima nzuri ya kutoa maamuzi kwenye referendum. Kitu cha pili tunauliza pia, kwa nini waandishi wa habari wazuiwe? Kama basi hata wananchi wamezuiwa kufika kwenye premises za bunge, kwa nini waandishi wa habari wazuiwe wasitoe taarifa hizi kwa umma?